Shindano la leo litakuwa kali sana. Kaka Kobe mkimbiaji maarufu naye yupo, hadi Mama Ndege.
Yaani, hadi raha. Haya Tiny Tembo, nakushabikia.
Anko T, usiniangushe.
Baraka, sikuangushi, nipo tayari.
Sasa, kabla ya kuanza shindano, tuangalie ramani. Inaonyesha vizuri barabara tutakayotumia mwaka huu.
Sawa.
Sawa.
Ramani ya nini tena?
Ni muhimu wajue wanaanzia wapi, wanatakiwa kupita wapi na wanaishia wapi. Hawawezi kujua njia bila kuangalia ramani.
Ramani nzuri inaonyesha njia kwa ukaribu na urahisi sana.
Kwa sababu ya shingo yangu ndefu, nimeshaona ramani yote kutoka hapa, kama kawaida yangu. Masikini Kaka Kobe hawezi kuona kitu. Tumbebe juu kidogo ili aweze kuona.
Anko T, kuona njia na kukimbia ni mambo mawili tofauti kabisa. Kitakachofuata hapa ni vumbi langu tu.
Sawa, muda umefika. Washiriki wote mko tayari? Muda wa kuoneshana uwezo sasa. Yaani leo ndio leo.
Ah, Koba, una haraka sana.
Subiri Kibena, tunahitaji kuweka mazingira ya shangwe. Kibena.
Abe?
Mimi nitatangaza na wewe utaangalia muda ili tuanze. Itakapofika saa 7 kamili tu, shindano litaanza.
Sawa.
1, 2, kimbia!
Du, siwezi kutoka. Kimbia, kimbia, kimbia.
Sekunde 58. Mama Ndege, wewe ni mwepesi.
Saa ina shida gani? Kwa nini imeanza tena?
Haijaanza tena, inaendelea kuhesabu. Unatakiwa uangalie kutoka upande huu. Kutoka kulia kwenda kushoto inaonyesha sekunde, dakika, halafu saa. Kuna sekunde 60 kwenye dakika moja. Hivyo sekunde zitahesabu hadi 59. Hapo dakika moja itaongezeka na sekunde zitaanza tena. Unaona hapa? Inaonyesha 1 kwenye upande wa dakika na sekunde zimeanza tena. Hivyo ndivyo tunavyosoma saa. Inaendelea hivyo. Kila baada ya sekunde 60 tunapata dakika moja. Umeelewa? Huku dakika zinaendelea kuhesabu. Kuna dakika 60 kwenye saa moja. Hivyo baada ya dakika 60 itaonyesha 1 kwenye upande wa saa na dakika zitaanza tena.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo sekunde 60 ni sawa na dakika moja na dakika 60 ni sawa na saa moja.
Ah, jamani. Ujanja wangu wote bado nimekuwa wa pili. Mama Ndege, inaonekana wewe ni mjanja kuliko mimi.
Ni kwa sababu kila mtu ana mbinu zake. Hata wewe umefanya vizuri pia. Muda wako ulikuwa dakika 4 na sekunde 25. Hongera Ngedere.
Yelewi, nimechoka sana.
Dakika 31 na sekunde 36. Dachura, muda wako ni saa 1 dakika 47 na sekunde 24. Na Tiny Tembo umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 25.
Imekuwaje? Dachura amenishinda kwa sekunde moja? Alikuwa wapi? Wakati hata sijamuona njiani. Nashangaa tu ghafla amenipita mwishoni.
Nilipata lifti.
Ha?
Pongezi kwa washiriki wote. Na mshindi wetu wa mwaka huu ni Mama Ndege.
Mama Ndege! Mama Ndege! Mama Ndege! Woohoo! Yeah!
Siamini. Asanteni sana. Hongereni washiriki wote. Kweli huu mwaka ni wangu.
Mimi ndio mshindi. Mimi ndio mshindi. Hawa wawili hawakukimbia. Hawa wawili hawakukimbia.
Mama ndege alipaa, ngedere alibembea. Ah, mambo gani haya? Ayayayayay. Ayayayayay. Ah, tulitakiwa kukimbia, sio kupaa wala kubembea. Nilikuwa wa kwanza kwa wote tuliokimbia. Kwa hiyo mimi ndio mshindi. Mimi ndio mshindi. Ndiyo, mimi ndio mshindi. Ah, mimi ndio mshindi. Ha!
Basi kama ndio hivyo, inabidi niwe mshindi wa pili.
Tulia kwanza. Dachura amekupita. Sasa mbona unasema umemshinda?
Alinishikilia mkia wangu na tulipofika tu kwenye mstari wa kumaliza akaniruka. Siyo haki kabisa.
Unadhani kubembea ni rahisi? Angalia malengelenge kwenye mikono yangu.
Hata kushikilia mkia pia kunahitaji nguvu. Sio lele mama.
Oh, mnajua
Bado ni
Hata
Hivi,
udanganyifu.
kama hili ni shindano
kupaa sio rahisi
hamuoni haya
la mbio.
pia.
malengelenge?
Ui,
He, Kaka Kobe, kumbe bado ulikuwa unakimbia.
Tulishasahau kama bado ulikuwa njiani. Ulisahau kama upo kwenye shindano?
Alikuwa wapi muda wote huu?
Msimcheke jamani, tumsikilize atatuambia nini. Eti Kaka Kobe, nini kimekuchelewesha?
Hata kama hili ni shindano la mbio.
Kuna kitu kilitokea?
Mpeni nafasi basi aongee.
tafadhali naomba mniambie muda niliotumia. Mwaka jana nilikimbia kwa saa 2 na dakika 32. Nataka kujua kama nimepita muda wangu wa mwaka jana na kuweka rekodi binafsi.
Kaka Kobe, samahani sana. Tulishasimamisha saa, hatuwezi kujua muda wako.
Kibena, kuna namna tunaweza kujua. Nakumbuka mbio zilianza saa 7 kamili na Kaka Kobe amemaliza saa 9:20.
Ah, kama ni hivyo basi rahisi tu. Tunachukua saa 9 na dakika 20 kutoa saa 7, si ndio?
Ndiyo.
Ndiyo.
Ni rahisi, tuhesabu sasa.
Unapojumlisha au kutoa muda, unahitaji kuhakikisha umepanga sekunde, dakika na saa. Kila moja kama hivi. Tunaanza kutoa kutoka kwenye upande wa sekunde. 0 kutoa 0, Na 0 kutoa 0,
0. 0.
Hapa tumemaliza upande wa sekunde. Sasa tuangalie upande wa dakika. 0 kutoa 0, 2 kutoa 0, Hapa tumemaliza upande wa dakika.
0. 2.
Sasa tuangalie upande wa saa. 3 kutoa 1, Na 0 kutoa 0,
2. 0.
Kaka Kobe, mwaka huu umetumia saa 2 na dakika 20 kukimbia umbali ule ule kama mbio zilizopita.
Sawa. Kwa hiyo nimeongeza muda gani? Unaweza kunihesabia tafadhali?
Haya, kama kawaida. Ili kujua umekimbia kwa kasi kiasi gani, tunahitaji kufahamu tofauti kati ya muda wa mwaka jana na muda wa mwaka huu. Tunaanza kutoa kutoka kwenye upande wa sekunde. 0 kutoa 0,
0.
Na 0 kutoa 0,
0.
2 kutoa 0, 3 kutoa 2, Hapa tumemaliza upande wa dakika.
2. 1.
Tuhamie upande wa saa. 2 kutoa 2,
0.
Na 0 kutoa 0
Ni 0 pia.
Kwa hiyo Kaka Kobe, kwa mwaka huu umepunguza dakika 12.
Umejitahidi sana Kaka Kobe. Mwaka huu umetumia muda mchache kukimbia kuliko mwaka jana. Ukiendelea hivi utaweza kushinda mwakani.
Ina maana unaongeza kasi kila mwaka.
Yeah. I say, nikiongeza mazoezi nitaweza kushinda mwakani.
Jamani, mmesikia hiyo? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Sisi wote tunabishana nani ameshinda, nani amekimbia kwa haki, nani ameshika nafasi gani. Wakati Kaka Kobe anajivunia kuimarisha muda wake mwenyewe, wote tunaweza kujifunza kitu hapa kutoka kwake. Mtu yeyote anayeweka juhudi binafsi ni mshindi wa kweli. Tusishangae akiibuka mshindi mwakani.
Kweli, lakini na mimi mwakani hakuna wa kunishinda. Mimi nitashinda tu, japo ninatamani kupaa kama mama ndege. Kwani kuna ugumu gani?
Ah, kama unadhani kupaa ni rahisi, kwa nini usijaribu kupaa na wewe?
Lakini hana mabawa sasa, atapaaje?
Tunaweza kumtengenezea mabawa ya migomba.
Wazo zuri Kibena.
Angalieni jamani, ninaweza kupaa, ninapaa. Nimewaza jambo.
Jambo gani tena?
Kwa kuwa sasa ninaweza kupaa, ngoja nimuonyeshe mama ndege jinsi ilivyo rahisi.
He, kivipi?
Tushindane tena.
Wazo zuri, lakini nadhani ili kufanya haki, ngedere apae na mama ndege abembee kwenye mizabibu.
Rahisi sana.
Unasema rahisi eh? Hujaona malengelenge kwenye mikono yangu? Ni kazi ngumu.
Uzuri ni kwamba sitatumia mikono, nitatumia mdomo.
Haya sasa, muda wa shindano umefika. Njia ni ile ile ya mwanzo, ila tu safari hii itakuwa tofauti.
Hiyo ina maana mbio zitaanzia hapa na kuishia pale.
Tuanze.
Nitashinda tena.
Ngojeni kwanza, kabla ya kuanza tunahitaji kufanya kitu.
Kitu gani Koba?
Kuimba. Tukimbie, ooh yeah, tukimbie, ooh yeah. Je, ni nani leo atashinda? Je, ni nani leo atashinda?
Koba, sio sasa.
Kwa nini lakini? Inahamasisha, inahimiza, inaelimisha na kufurahisha.
Koba,
Utaki kusikia hata kidogo? Kidogo, kidogo tu. Sikia. Je, ni nani leo atashinda? Je, ni
ujue Koba, hatutaweza kujua je ni nani leo atashinda kama utaendelea kuimba. Hili shindano halitaanza.
Ah, kweli Kibena. Ah, samahani jamani, nilipitiwa kidogo.
Tutaimba wimbo wako wa kuhamasisha, kuhimiza, kuelimisha na kufurahisha siku nyingine. Kwa sasa tuanze mbio.
Kaeni tayari, jiandaeni. Kimbia!
Ona nitavyoshinda kwa kasi ninayokwenda, matawi nikidandia, ushindi kuufikia.
Ona nitavyoshinda kwa kasi ninayokwenda, juu nikipaa, ushindi kupata. Kubembea sio rahisi eh? Umeona sasa?
Na nitashinda, sitakata tamaa.
Ona ninavyopaa kwa angani kama ndege.
Safi sana ngedere.
Ngoja, angalia hapo.
Naona sasa ucheki tena ngedere. Ona nitavyoshinda kwa kasi ninayokwenda, matawi nikidandia, ushindi kuufikia.
Ona nitavyoshinda kwa kasi ninayokwenda, juu nikipaa, ushindi kupata.
Ngedere, ngedere, ngedere.
Hongera sana ngedere, umefanya vizuri.
Hongera sana mama ndege.
Hey, nisamehe mama ndege, kweli kupaa sio rahisi.
Ulikuwa sahihi. Hata kubembea kwenye mizabibu sio rahisi pia. Nahisi kizunguzungu.
Tunahitaji maji.
Mimi pia ninahisi kiu.
Nadhani kila mmoja wetu anahisi kiu. Kuna kisima kipo karibu hapa.
Safi Taini Tembo. Lakini kabla ya kwenda kisimani, tuone tofauti kati ya muda wa ngedere na muda wa mama ndege. Ngedere alitumia dakika 3 na sekunde 23, wakati mama ndege alitumia dakika 4 na sekunde 45. 5 kutoa 3, 2.
4 kutoa 2 ni 2. Tumemaliza upande wa sekunde. Sasa tuangalie upande wa dakika. 4 kutoa 3 ni 1.
Na 0 kutoa 0
Ni 0 pia.
Hivyo tofauti kati ya dakika 4 na sekunde 45 Na dakika 3 na sekunde 23 ni dakika 1 na sekunde 22.
Sawa, ni vyema kujua, lakini haya mahesabu yote yananifanya nihisi kiu zaidi. Twendeni jamani, nahitaji maji.
Aya, twendeni, tuwai kisimani.
Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa. Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa. Unajua, wanasema muda ni mali. Kwa hiyo tusikubali kupoteza muda.
Tunaposoma muda.
Hesabu sekunde, kisha hesabu dakika. Dakika zikishatimia ndipo zinakuwa saa. Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa. Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa.
Tunaposoma muda.
Hesabu sekunde, kisha hesabu dakika. Dakika zikishatimia ndipo zinakuwa saa. Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa. Heshimu muda, usijaribu muda kupoteza. Tunza muda, utafanikiwa.
Tunaposoma muda.
Muda ni mali, tunapaswa kuutumia vizuri, usijepotea, ili usijejutia.
Ukiwa na changamoto ya kupata maudhui salama na ya kuelimisha kwa ajili ya watoto wetu, Ubongo Playroom inabadili jinsi watoto wanavyojifunza na kucheza. Maudhui ya Ubongo yaliyoratibiwa kwa uangalifu siku zote yamefanya kujifunza kuwa tukio la kufurahisha na la kuvutia kwa watoto wetu. Hii ni kupitia video, nyimbo za kuvutia, vitabu na michezo inayosaidia kujenga akili za watoto. Unaweza kujisajili upate maudhui mengine mengi ya kipekee na yenye ubora zaidi. Ni kwenye Ubongo Playroom 2. Pakua bure leo.